Napita mitaani nasikiza maoni ya watu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, watu waliokuwa wengi wa Kashai wanatuunga mkono. Mungu awabariki. Napita nasikiliza maoni ya wananchi, tuko vizuri. Dampo litekeleze, dampo liondoe, fanya unachoweza kufanya. Watu wa kutonichagua Kashai, kwa sababu Kashai watu wameridhika na kazi ambazo zimefanyika. Kazi za Mheshimiwa Rais, kazi za mbunge wetu, kazi zangu mimi, watu wameridhika na kazi hizo. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiria kwamba labda kutoa dampo Kashai ni sehemu ya kunichagua mimi nitapungukiwa, watu Mungu aliwanipa mko tayari kuendelea kunichagua kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Baada ya maneno Kashai oye. Sasa sikiliza, kwa majibu haya, kwa majibu haya kuna mpango wa kutoa dampo? Na kama kuna mpango wa kutoa dampo, wanataka maisha ya wananchi wa Kashai yawe salama? Na kama yawe salama, ya kwao itakuwa salama? Nataka niwaambie ndugu zangu, kuna mambo unaweza kufanya na nimekereka zaidi sasa. Jana ametuambia kesho namkia hapo kwa ajili ya kuanza kuzoa taka. Leo anatuambia magari yameharibika. Sasa ameongeza na kijiji kwa nini? Kimeharibika. Yaani inapofika zamu ya Kashai, gari inaharibika, kijiji kinafanya nini? Kinaharibika. Wazazi wangu, ndugu zangu, akina mama, nendeni muhangaike na shughuli. Niacheni jambo nitapambana nalo. Niombe kwa Mwenyezi Mungu tapambana nalo mpaka hatua ya mwisho. Asante kwa kunisikiliza. Vikao vya baraza la madiwani. Kwenye baraza nimezungumza sana zaidi ya vikao viwili kuhusu dampo. Nimefanya vikao na hapa sokoni na ninyi wafanya biashara, nashukuru sana. Kila nilichowaita mnakuja, mnaacha kazi zenu mnakuja kuhusu dampo. Kikao cha juzi nilitoa siku tatu. Nikamwambia watendaji wangu, basi nendeni halmashauri muhakikishe ndani ya siku tatu dampo lifanya nini? Linaondoka. Baada ninyi kuita mkaniambia diwani, sasa tunaishije? Leo nimeona wamekuja sema afisa afya hapo kwetu wanakuja kuhamasisha watu, sijui nunua sabuni, fanyaje fanyaje kwa ajili ya kujikinga nini na kipindupindu. Ni jambo jema. Lakini wewe unayehamasisha jambo hili, wewe mwenyewe unataka kusababisha kipindupindu. Wewe unayehamasisha jambo hili, tunakamata watu kwenye majumba tunawatoza faini kwa sababu ya kuwa na vyoo na kutiririsha maji. Wakati huo sisi kama serikali, kwa maana ya halmashauri, wajibu wetu kama kuzoa taka na kulinda mazingira katika maeneo yanayotuhusu tumeshindwa. Sasa ndugu zangu, mambo kama haya nimefika mahala nimejiuliza sana. Kazi ya diwani ni kuchukua hoja kwa wananchi wake, ukazipeleka halmashauri, zile hoja ukazirudisha kwa wananchi wake, aidha wamepata au wamekosa, lakini ukawafafanulia. Haiwezekani kama diwani katika kwenye vikao vya madiwani zaidi ya mabaraza mawili nikafanya mikutano na wananchi wangu, nazungumzia habari ya dampo, haingii akilini. Baada ya kuzungumza mambo ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo makubwa sana ya mabilioni ndani ya kata yetu, makubwa. Baada ya kuzungumza mambo ambayo amefanya mbunge wa hapa Mheshimiwa Byabato na naibu waziri, baada ya kuzungumza mambo ambayo tunafanya baraza la madiwani, mambo ambayo ni makubwa sana ya maendeleo, tunazungumzia dampo. Yaani tunataka tuache ajenda kuzungumzia maendeleo ya nchi kwa ujumla. Tumejenga mashule, vituo vya afya, mabarabara, Kashai imebadilika. Tunahamisha maendeleo, tunataka tuzungumzie mawazo tutafikiria dampo. Sasa nataka niwaombe ndugu zangu wananchi. Jana tumemwita afisa mazingira. Na nataka niseme kwa nia njema kabisa. Jana alipokuja alipata maswali magumu na leo nataka nafikiri nitarudia. Tukakubaliana kwamba aje leo akutane na wafanyabiashara. Sisi hatutaki maneno, tunataka dampo lifanye nini? Dampo lizolewe, dampo liondoke. Sio vya story story. Lakini mimi najiuliza kama binadamu ambaye kimsingi ni wa kawaida, nimeongea kwenye mabaraza sikueleweka, ambao mle ndio vikao halali vya kusikiliza kero na kuifanyia kazi za halmashauri. Nimeongea kupitia mikutano yangu ya hapa sijaeleweka, najiuliza ndani kuna nini? Maana kaingia akilini. Kwa hiyo ndugu zangu wafanya biashara, mimi nimewaita hapa, ni muda ni mfupi. Afisa mazingira nasikia amemtuma mwakilishi wake, lakini tegemea kwenye issue kama hii ambayo ni muhimu, yeye ndio muhusika, angelikuwepo kwa sababu kamtuma mwenzake basi atatuambia. Lakini nimalize, Mimi ningefurahi kama mheshimiwa mkuu wa mkoa akija hapa tukamwambia mambo makubwa sana, na tunaye mkuu wa mkoa naendelea kuzungumza na hiyo najisimamia kama kiongozi. Tumempata mkuu wa mkoa thabiti na mzuri na mwenye uwezo wa kutuongoza Kagera kwenda mbele, Hajati Fatuma Mwassa ni mkuu wa mkoa safi kabisa. Tunaye mkuu wetu wa wilaya, tuna watendaji wetu sasa, mitaa yote na watendaji 9, wote wamekamilika, serikali imekamilika ya hapa. Sasa ndugu zangu, nataka niwaombe tuzungumze kwa ufupi, nataka nipate maazimio. Kama ni ustaarabu nimeufanya. Nilipozungumza kwenye baraza la madiwani ni ustaarabu wa utaratibu wa vikao. Kama ni ustaarabu nimeufanya. Nilipozungumza hapo na wafanya biashara undani kabla ya kufika kwenye siku ya leo, ni ustaarabu nimeufanya. Sasa siwezi nikakubali mimi niendelee kuwa mstaarabu, watu walionichagua wanapata matatizo, tunakwenda kukumbwa na ugonjwa ambao Mungu aepishie mbali. Pembezoni mwa mto pale, naitwa mto Mwakabaridi, mto Kikaranga. Pale pembeni kuna shule ya msingi Kashai. Kuna watoto watu wengi sana pale. Ule mto watu wanautumia kuvuna maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali, ikiwemo kufua na mambo mengine. Pembezoni hapa kuna soko la wafanyabiashara. Unawezaje ukacheza na kitu kizito kama hicho kwa ajili ya maisha ya watu? Mara ya mwisho mnakumbuka tuliambiwa kwamba taka hazitoi kwa sababu si halmashauri, si magari, si ana tairi, si ameharibika. Unamwambia mlipa kodi, unamwambia taka hazizolewi kwa sababu halmashauri si ana tairi, si magari yameharibika, ili akuelewe nini? Ili akuelewe nini? Mimi nimekulipa kodi yangu. Nikishakulipa kodi yangu, nitendee haki yangu mimi. Sasa ndugu zangu wafanya biashara, mimi nimefika mwisho, nimekuja kuzungumza na ninyi na ndio mjiorodheshe wote hapa kama mlivyokuja. Siwezi kulaumu kama nimevuka ngazi, nimeheshimu, nimefika mahala, nimechoka. Vikao nimeviheshimu vya baraza, nimeheshimu vikao vya ndani, nimezungumza na wafanya biashara. Siwezi kukubali kuendelea kujifungia ndani, wananchi wangu wafanye nini? Wakafa. Serikali sio halmashauri tu, serikali ipo, yuko mkuu wa wilaya, yuko mkuu wa mkoa, hata kusaidia juu ya jambo la dampo. Na mimi niendelee kuwaomba, wakati tunaendelea kupambana, tuendelee pia kufuata masharti ya mnayopewa na ndugu zetu wa afya. Hali sio rafiki, wamepita juu ya kujilinda na uchafu kuhusu ugonjwa baya la kipindupindu. Mungu atusaidie litukute, lakini wakati tunaendelea kutii sheria, kutii maelekezo, basi serikali itendee haki. Hakika kiongozi wa kitaifa hapa, unaona magari yanakuja yamekimbia, unajiuliza mnazoa takataka kwa sababu ya kiongozi wa kitaifa? Akiondoka kiongozi wa kitaifa hapa, gari imeondoka. Lakini najiuliza kuna nini humu ndani? Mkurugenzi mwenyewe alikuwa hayupo, alikuwa safari. Na mimi nasema kwa nia njema, mkurugenzi wetu ndugu yetu Jobu, tuna mkurugenzi mzuri sana, msikivu kabisa yule baba. Na naisema kwa nia njema, ni baba ambaye ni msikivu. Hata maendeleo haya tuliyopata Kashai, mkono wake ni mkubwa. Kwa wakati tunazungumzia baraza la madiwani ambayo inaongozwa na meya wetu, lakini pia katika jambo hili la kuhakikisha taka linaondoka, hata Mheshimiwa Mwajabu amehangaika nalo sana. Amehangaika kupiga simu kwa naibu meya, nikampigia simu kiongozi wa chama. Yaani nimeshahangaika hapa natafuta ustaarabu ili tuende vizuri. Katibu mwenezi wa CCM ndugu Yazidi naye akaanza kuhangaika kuwapigia viongozi wa halmashauri wanaohusika na mambo ya dampo. Ndugu zangu, kama ni ustaarabu nimeufanya, kwa sababu kama ni utaratibu wa vikao kama nilivyozungumza, kama ni kuwa mpole, kama ni kufanyaje, imefika mwisho. Maana kwa nini nazungumza? Tukizungumza kwenye mambo kama haya yakatoka nazungumza, oh, halmashauri ni mali yetu, tusijivue nguo. Mimi niache kuzungumza wananchi wangu wasipo sema nisijivue nguo, bora nijivue nguo wananchi wangu wabaki salama. Kwa hiyo kuna shida? Leo sio kujivua nguo, ni wajibu wangu mimi, mmenitetea. Mimi sio diwani mliyenitetea kuja kupiga bla bla. Nataka miaka 5 ikiisha, ninyi mseme bwana, tumeridhika, endelea. Au zaidi hapo mseme hapana, tumeona ukuridhika, step down. Mimi nitawasikiliza. Lakini mpaka sasa hivi tumefanya maendeleo zaidi ya 100%. Mama Samia Suluhu Hassan hana deni kwenye kata yetu ya Kashai. Yote ambayo aliahidi ameyatekeleza na tumezidisha kwenye kata ya Kashai.
Kama ni mashule tumejenga makubwa tu, kama vituo vya afya tumejenga, yaani hata ndugu zetu ambao wanatutania hawana la kusema, kwa sababu maendeleo tumeyafanya, tumepitiliza. Sasa tumefanya vitu vikubwa sana kama nilivyozungumza awali hapo. Wanapokaa viongozi wa mtaa, tunakaa ODC. Tunapokuwa ODC mimi ndio mwenyekiti, napeleka halmashauri. Tunapokaa halmashauri pale kuna mstahiki meya ndiye mwenye baraza. Baada ya baraza tuna mheshimiwa mbunge ndiye aliyepo katikati kati ya baraza na mheshimiwa rais. Baada ya pale ni mheshimiwa rais mwenyewe ndiye anatoa fedha za serikali za maendeleo. Sasa kama mheshimiwa rais ameshasikiliza Kashai, yani si nisemeje, haijapata kutoka kwenye miaka mitatu. Haijapata kutoka mabilioni ya fedha iliyoingia kwenye kata Kashai. Ni mengi kusema mahali papa kuyazungumza leo. Mnayajua nimeongea kwa mkutano ya hadhara sana. Na nimeweka mkutano ya hadhara mingi nimalize. Kwa sababu kama hatujazungumza mambo ambayo mheshimiwa rais ameyafanya, mheshimiwa mbunge ameyafanya, mimi na wenzangu baadhi tumefanya, kama tukiyazungumza ndugu zetu watani watapotosha maana. Tunazungumzia pia hali serikali kuu kwa maana ya rais, kwa maana ya mbunge, kwa maana ya diwani, baadhi ya madiwani kama ilani ya uchaguzi ya CCM. Lakini nazungumzia pia kama mimi diwani, unapobebwa ubebeke.
Leo ninasikitika kuwaita wafanyabiashara wanashindwa kufanya kazi. Sisi tunapomaliza kutoa maagizo wala hamna sababu ya kuwaita wafanyabiashara. Wafanyabiashara toka mwezi wa 7 si mnalipa? Si mnalipa? Swala la diwani sijui kuna nini? Hayupo ndani ya Kashai kwamba kuna nini. Tatizo sema liko manispaa. Na manispaa si ndio wanaokuweka, wewe ni mwakilishi tu. Hakuna mtu yote anaweza kukuondoa. Labda sisi ndio tunaweza kukuondoa. Waheshimiwa wajumbe, wafanya biashara anapotoa kauli, yeye hatoi kauli. Sisi sasa naagiza tena Jumatatu, sasa hii ni chama. Jumatatu tunataka taka izolewe. Na kama izolewi, ngoja twende. Na kama izolewi, I say nitahamasisha wote, tunakuja manispaa. Nitahamasisha wote. Mimi kutamka Jumatatu nina sababu. Nitawatafuta waandishi wa habari gharama zangu. Jumatatu kama gari haifiki hapa, hey, gwaya. Lazima wote nitahamasisha, tunaenda manispaa. Sasa muje mtuambie kuna tatizo gani? Hamna barabara. Sisi ni watu wa kuhangaika hii barabara kwamba inapitaje kwenda National Housing. Tunahangaika na hii. Tunahangaika na hii. Afisa, tunahangaika na hii dampo. Barabara hapa tunategemea gari lipiteje kwenda National Housing. Tunaenda kupambana na mambo ya taka haya. Yana msingi gani? Ndio tusimama kwenye majukwaa tukaanza kujinadi taka. Yaani ni mwanasiasa gani aliyesimama kwenye jukwaa kwamba tutawaletea taka? Haya maneno tunayasema kwa uchungu, kwa sababu elewa, hata ukikata elewa, tuna watoto wetu wako pale shuleni. Haya maneno, mvua inaponyesha inateremkia kwenye mto, watu matopeni wanaathirika. Wanaathirika. Sasa sababu ya kutoa taka ina mambo mengi. Ina mambo mengi. Elewa, hapo kuna watoto wetu wanasomea hapo. Leo mnakuja kutuambia vitu vya maajabu ajabu hapo. Hamtamwandama diwani. Diwani yeye anaeleweka, lakini manispaa kama hamwezi Jumatatu kuja kuchukua hizo dampo, nawaambia nitahamasisha wote hawa kuacha biashara masaa matatu tukaenda pale manispaa na waandishi wa habari. I say hii ndio Kashai dada yangu. Naomba niishie hapo. Yapeleke. Naomba haya maneno yapeleke.
Okay.
Mimi ninachokiomba Mheshimiwa Diwani na viongozi wanaoambatana na soko hili, siku ambayo gari likifika tu hapa, kwa sababu huwa kuna kamchezo kagari kufika hapa, wakachukua magari mawili wakapeleka dampo, dampo likabakia hivyo. Naomba gari litakapo labda lifie hapa hapa na lisitoke, Mheshimiwa, mpaka liishe, kwa sababu tutapiga nduru na gari litatoka, kwa sababu limezoea. Sio leo, mimi nimesomea hapa nalijua. Zamani lilikuwa alipo, lilikuwa huko juu mpaka sasa hivi linazolewa mpaka liishe. Mheshimiwa Diwani, tuko mbele yako, usimamie hilo na sisi tuko nyuma yako. Gari linakwenda, tunabakia pale pale, linarudi, lifie hapa hapa.
Asante.
Kuhusu hili dampo, juzi mkuu wa mkoa ametangaza kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu na watu wanne Misenyi waliweza kufariki, na nina imani baada ya Misenyi tunaweza tukafikiwa sisi wilaya ya Bukoba mjini. Hili dampo kila wanapoweka mkutano, sisi tunapoongelea kuhusu swala la dampo, majibu tunayopewa ni kwamba magari mabovu. Sasa jana nilimuuliza Hafsa mazingira, dampo la mjini soko kuu linazorewa mara kwa mara, dampo la Kashai linakuwa sisi magari yameharibika. Dampo la mjini na dampo la Kashai, wanaoishi mazingira hatarishi ni wapi? Ukija kuangalia pale kuna shule, watoto wetu wako pale wanasoma. Angalia hapo nyuma kuna wafanyabiashara wa mama ntilie wanauza biashara yao, mainzi yanatoka kule yanadondoka kwenye vyakula, wateja wanafika pale wanakula, tayari tumeshapata maambukizi ya nini? Vyakula bwana, tayari tumeshapata mlipuko wa magonjwa eh? Sisi hapa tumezingirwa na hili dampo, ni wakazi tunaoishi katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo tunaomba mtujali, kwa sababu kila mwezi tunalipa hela yetu ya taka. Kwa nini sisi kila mara tunaambiwa magari mabovu, magari mabovu, mengine mbona hawaharibikiwi magari? Au kwa kuwa sisi mapato yetu ni madogo? Pili akanijibu akaniambia kwamba anatoa ushauri kwamba tuweke takataka kwenye vivero, tuweke barabarani, gari litapita litakuwa linakuja linachukua. Hiyo tulishajaribisha tayari, tulishajaribisha tukaweka matakataka yetu kwenye mavero, mavero mauchafu yalituozea ndani, tukataka kukimbia gari halifiki. Kwa hiyo mnataka sisi wananchi tufanyeje? Ukija kuchukua hii, sio mnaongelea masuala ya ukatili wa kijinsia. Sasa hii imekuwa ukatili wa afya zetu sisi wananchi wa kata ya Kashai. Naomba kuwa
Mimi unayeniona ni balozi wa wananchi, na maana ya balozi huwa anawatetea wananchi wake. Hata akija Mama Samia, nina uwezo wa kufika nikatetea wananchi au wakaniua kwa ajili ya wananchi. Jana afisa mazingira alikuja akaongea, kwanza nikamsikiliza vizuri, lakini kitu cha kwanza kabla sijasahau, alituahidi. Nilipomwambia maneno, alituambia kuanzia kesho asubuhi analeta gari la kuzoa taka. Ili tukiwa tunaongea kwenye mkutano huku, tunaongea mkutano, gari zinasomba taka, hatujaliona. Naomba hilo swali, amekuwaje? Amekuwa ameumwa, amefanyaje? Magari yamekuwaje? Mbona hakuja asubuhi? So Kashai nzima kata, kuna mtu anakuja anatoza hela za wananchi, anasema ni hela ya taka. Mimi mwenyewe naye niona nishawahi kumfukuza, nikamwambia hivi, huwezi ukachukua hela za taka za wafanyabiashara wetu, kwa sababu mnachokifanya sikioni. Unakuja unachukua hela ya taka, alafu kitu cha pili taka uizoi. Au nakuja mimi huwa nakuja kabisa mpaka kwa mkurugenzi ndani, nafika nalia na garagara, wanipiga waniua niwe kwa wananchi wangu. Tunaomba mje mzoe taka. Mheshimiwa Diwani ametengeneza mambo mengi, tumejenga mashule, amejenga makaruvati, yani amejenga mabarabara. Tushindwe dampo hili. Dada, wewe ndio afisa mazingira wamekuleta. Tunaomba mtoe dampo. Watoto wetu hawafi kwa ajili yenu. Pesa zetu mnazichukua. Msipotutolea dampo, hatuli Sitakubali mheshimiwa diwani akachafuliwa kwa ajili ya siasa wakati yeye achukui hela. Nyinyi mnapeleka pesa zetu amji kuzoa dampo. Kuanzia kesho toe dampo kabisa, hatulitaki. Mwarobaini wa dampo. Si ndivyo wananchi ndivyo nawaambia? Sasa mwarobaini ni kuanzia kesho, naomba mtoe taka.